Upo serious?
Sina kwa serious kwa sababu mimi lakini sichukulii kama ugomvi, na japo mtoto kwa mbiongea nitaka loni, mwisho wa siku nasema kabisa mwache anavyotaka, mimi ndo ninavyotaka.
Mm.
Ewa, mimi nipo hivyo kwa upande wangu. Lakini sio kwamba sijui ndo hivi na hivi, japokuwa kwa pamoja hivi hatuwezi. Kwa upande wangu mimi.
Yaani sasa hivi kukaa na Mwakinyo sehemu moja.
Umeona? Unajua siku zote mimi hapa ni kwa watoto wangu na mjomba wangu, kuna mmoja huyo ambaye mtundu mtundu hapa sisi tuna rekodi hapa maka ushakididi kwa maka huyo.
Mm. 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 Mm.
Na kuna mjomba wangu mmoja anaitwa Muslim.
Mm.
Walikuwa waheshimiani hawa.
Mm.
Si unajua?
Ndio.
Maka siku yeye sijui hivyo vile. Siku moja kaanza kunuka, kaanza kuchapika hapa.
Wakapigana.
Wakapiga baba wakagombeleza, nikaona nini? Hapa mmoja akipigwa ndio heshima inapatikana. Wakakungutana. Mwanangu mmoja akaanza, mmoja akaona kabisa makofi yamemuingia, akatulia.
Akatulia.
Heshima mwisho wa siku.
Kwa hiyo nawe unamaanisha nini hapo?
Kwa maana yake sisi heshima itapatikana pale mmoja atapopigwa.
Eh.
Mmoja akipigwa tu basi heshima imekaa.
Ndio heshima itapatikana.
Na mimi namfumua kweli.
Hatoboi.
Na hawezi kukubali, mimi sina kwambia.
Yaani fight yako haiwezi kuikubali.
Hawezi. Kwa sababu kwanza moja hata hiyo kumtaka kwenyewe tu nilitaka tu kuwazalishia Tanzania, yeye ajabu kwa yeye bado ana, na kuna Tanzania nyingine bado boxing wana mahaba na yani tuseme mapenzi, hawajui kufuatia bondia gani ni mzuri ama vipi.
Mm. Mm. Mm.
Kuna hizo unaweza kumchukua bondia na mechi mbili kashinda mbili tu, lakini bondia mkali, ila ukuta lingine ni mechi karibia 10 na kitu 20, afu hamna kitu.
Mm. Ni mgumu kabisa. Mm. Hapo ndo namzungumza unamweka gani?
Umeona? Yani ndo yani nakupa na kuelezea jinsi ilivyo. Kwa hiyo kuna mabondia mabondia. Kwa hiyo
Na hili beef lenu lilianzaje yenyewe? La mitandaoni ni mashabiki walitengeneza kuwashindanisha ama
hapana, sio kuna ndio mtoto mnaa.
yeye ndo alianza au ni wewe?
Yaani mtoto pale mnafiki. Na kila clip mara nyingi watu wanapenda kuiuliza hii swala hili. Ninasema siku zote na sirudi na siwezi kurudisha nyuma. Nilikuwa nipo kwenye fight ambayo yeye anacheza mimi nacheza.
Mm.
Akaniambia bro, mimi nataka unipige Dullah Mbabe. Nikamwambia sawa mdogo wangu, subiri nikishinda fight namtangazia vita. Mungu kajalia mimi fight ya Dullah Mbabe imekaa.
Mm.
Umeona, naanza mazoezi. Mwisho siku mtoto katoka Tanga kaenda Dar es Salaam, kamkuta Dula apiga tizi kwa kwa hapa Kiduku anaondoka.
Mm. Mm.
Kaenda kwa Dula, mimi nataka unipigie kweli tu wale. Sasa watu bwana watakunyima hela, kunyima maneno. Bwana tu bwana mwenzako asine bwana siku hiyo kwa naye pamoja, leo anamwambia Dula kwa aje kukupiga, yani anataka umpigie.
Mm.
Nikasema kumbe mtoto mnafiki huyu. Yupo huku na huku. Sasa huyu kwa sababu anamuogopa Dula ndio maana akaambia mimi nimpigie. Na aniogopa na mimi vile vile.
Mm.
Lakini akasema hawezi kukubali, lakini tu subiri nimtake, tunajua tutaruka ile mwisho siku ni mzigo zingue, lakini najua hawezi kukubali kwa sababu nampiga vibaya mno.
Mm. Sasa ile inawezekana ndio chimbuko la haya maneno maneno ya Mwakinyo.
Ewa, hiyo kabisa, hiyo ndo chimbuko la kwa nini limetokea. Kwa hiyo mimi nilivyomtaka sasa, nilivyomaliza Dula, nilivyompiga Dula, nikamwambia na mtoto sasa nakutaka. Akaona oho, mzee tena tayari kashamrudishia kwa kambi kwangu. Na mimi secretary waga sichekeshi.
Ndio, ulikuwa upo serious kabisa.
Umeona? Na mimi King of Derby. Nakwambia kweli.
Mm. Kwa kifupi wewe yani uko tayari muda wowote una fight.
Ananijua vizuri. Kwa mimi na mimi siongei kwa ajili ya mitandao, mimi sichekeshi. Ila yule hawezi kukubali.
Kuna maneno yake nilisoma ameandika kuhusiana na fight yenu kwamba wewe unalalamika kwa sababu kuna fight mara ya kwanza ilikuwa milioni 50. Yeye akaikataa milioni 50, akasema kwa level zake hawezi kutoa roho yake ama akapambane kwa ajili ya milioni 50, ni hela ambayo ameshaishikaga muda mrefu.
Chizi ule mtoto.
Labda mapromota wangepanda dau la hapo ndo angekubali, lakini ulikuwa unakubali kwa sababu ni hela yako kubwa hujawahi kuishika kwenye fight zako, ndio maana ukaona kama kakuangusha kupata hela ndefu.
Sasa mimi ndo nakwambia akili.
Mm.
Mimi unajua mimi Muislamu. Mimi huwaga sipendi kuongea vitu kwa ajili ya kufurahisha mtandao.
Mm.
Yule yupo kimitandao.
Mm.
Sawa, eh?
Ndio.
Yupo kimitandao, yani ndio maana utakuta yani anapenda kwenda na mambo kama anavyoenda wasanii. Mtu ashute nyumba kali, kumbe nyumba sio yake, nyumba ya demu wake, maana anatembelea magari ya baba mkwe.
Mm.
Yani ni watulize hapa. Mimi utakuta nest yangu natembelea na huyu, na hata nikipiga nao picha, mimi napiga na huyu.
Mwakinyo huyo. Haya maneno unayozungumza yanamhusu moja kwa moja kwamba atembelea gari ya na nyumba anayokaa.
Yao ya Mwakinyo. Yeye, kwa hiyo yeye baba mkwe. Sawa. Sio nyumba kasikalelewa sasa hivi yuko Tanga wapi mapeta jeti pale. Na dada yetu nani wa zamani alikuwa Miss Tanga. Ndio kaifadhiwa. Yeye ni kwa mshamsha nguo.
Mm.
Unanielewa? Kwa hiyo haijawahi kutokea mtu aleta 50,000 kacheza Mwakinyo kakubali.
Mm.
Ila yeye aliongea tu kwa ajili ya kuamsha watu wake, lakini unamwacha. Ila watu ambao wa kweli waliotokea ni mtu ambaye anasema kwamba Milioni 250 mimi, milioni 250 yeye, alafu mshindi anapewa 100.
Mm.
Yaani 100 kama hivyo potokea gari ya clown, mshindi anapewa clown. Aseka baada kwa gari.
Kwa zinakuwa 350 kwa mshindi.
Asante sana. Mtoto mwisho wa siku anaangalia, huyu mbwa atakuja kunifumua. Sasa mwisho wa siku nikikubali hapa naibika. Akaona mimi nataka B nani akupe mbwa wewe? Umeona? Kwa hiyo mwisho wa siku akaamua kukimbia kistaili hiyo. Sasa hivi analilia njaa, kacheza juzi hapa pambano milioni 10.
Ah, hii na style yenye ribu. Sasa kama alikataa milioni 50, milioni 10 anapanda kweli Mwakinyo?
Nakwambiaje nyinyi sema watu wa mitandao ndio hivyo, nyinyi mnashiki mitandao. Mimi bwana mwenzako mimi simple life. Mimi simple life hata mtaani kwangu hapo unavyoniona mimi naishi zangu simple life yani. Sijui umeelewa eh? Kwa hiyo mimi huwaga naongea kitu ambacho kipo hivi really yani. Sina kona kona. Hakuna hiyo kitu kilicho kutokea.
Ndio. Sasa hapa kwenye bifu lenu kuna picha moja niliwahi kuiona. Mnacheka wote mko kwenye gym moja.
Sio jimu ile kwa Azamu ile.
Mwakinyo ilikuwa Azam eh? Wewe umefanya hivi naye kaeka pozi lake. Mpo wote tena kipindi kile bado mayanki, yani kwa maana ya kwamba hata toa mwili wako sio huu na mwenyewe mwili wake sio ule.
Asante. Ewa.
Wadogo wadogo kabisa.
Kabisa kabisa kabisa.
Nikasema kumbe hawa watu bwana walikuwa marafiki wazuri kabisa, wanacheka namna hii.
Pale ndo supo ilipoitia nazi pale hapo ndo kwenye ile picha unavyoona pale ndo baada bwana nipigie Dullah Mbabe ndo pale.
Kwamba ile picha ndio alikuja kukunongoneza sasa hivi.
Bwana, sio baada ya picha, baada ya picha pale kukaa kando na kuna nyingine tupo yeye kapiga suti yake na mimi sijui nimekaa nini, tuko bwana wangu nipigie Dullah Mbabe.
Baada ya picha.
Nikamwambia usiamini namfumua kweli. Kwa hiyo pale ndo ile siku ndo siku ya balaa ile.
Kwa ile picha ikazua na matatizo yote. Bana, tutaitafuta ile picha sawa director?
Kwanza na so director na sio picha imezua tarehe.
Ile picha ambayo imezua taharuki.
Kwanza pale mwenyewe ndo aliomba tupige picha, so mimi. Kwa sababu kipindi kwa sana hajulikani, ndo kataka babu wangu mkubwa tupige hata picha. Nikamwambia wangu kaa tuliamshe. Mimi sijui akino kino kino kino.
Kaja kuomba picha.
Kaja kuomba picha mbwa.
Hasani huyu Mtanga nimjua mimi.
Huyo huyo anamjua Mdigo huyo.
Bana ulipotea, lakini baada ya pambano na Samale sija ku fight ukawa hutaki, ni maumivu, wengine wakawa wanasema hivyo. Mwakinyo alitweet namna hiyo.
Yes, of course, yani nani?
Unamfuatiliaga kwanza Mwakinyo anapokushambaga?
Mimi simfuatiliagi. Simfuatilii mimi na vitu vya kufuatilia, sio nimfuatilie yeye.
Ngoja nikumkumbushe, alisema kwamba wewe ulileta tamaa ya milioni no dola 6,000.
Hiyo unazungumzia pambano lipi sasa la Samale lipi?
No, ilikuwa la alizungumza ni pambano kama sio India.
Ile hiyo hapo nilisikia, niliiona.
Yes,
Kuna watu walinitumia bwana mwenzako bwana ongea. Nikisema mwache sana anacheza na akili za watu wa mitandao.
aliyozungumza ni ya ukweli ama ndio katengeneza story?
Mambo ya mitandao. Yeye kamwa zake mwenye kukaa zake na timu yake, kaona bwana subiri niongee hivi kwa sababu mimi unajua nagusa kwenye mishono. Mimi nagusa mishono na mimi naongea kweli.
Ndio.
Kwa sababu kama kulelewa analelewa kweli. Wa kwanza kaachika yule mwanamke ambaye alikuwa anamlea katika nyumba yake ambaye paka kwa kamsikizia mtu mbwa kaona mtoto akili hana. Leo kamsikizia mbwa na kumpiga visu mtoto watu, mimi sikujichanganya ananipiga kweli.
Kwamba ni ule mjumba mkubwa ule au ipi hiyo?
Hiyo alikuwa porini huko.
Ndio.
Umeona kwa kule alivyotimuliwa kama za kifaiti akaana pa kwenda. Mdada mmoja ndo akamstili ndo Mistanga. Sasa hivi mpaka leo ninavyoongea yupo hapo. Kwa hiyo kazi yake ni kuamsha nguo, kurudi nyumbani anaogopa, anaona aibu. Kwa sababu mwisho wa siku anatakiwa na future, kwa sababu haya maisha tunapigana sio kwa ajili kweli mtu analinda brand, lakini sio kulinda brand tu unaogopa kupigwa. Mwanangu mimi naamini siku zote brand hela mwanangu. Haki ya Mungu na mtume nakwambia. Yaani heshima pesa. Mengine yote haya hamna kitu ila heshima pesa.
Pesa.
Heshima uwe na kwako. Umeona? Heshima uwe na ndinga yako. Hivyo ndio heshima, lakini so unaogopa kupigwa, mwisho siku unaenda kucheza hela ya mbuzi, mpaka kesho mtu unahamishwa hamishwa nguo, huna hata pa kukaa, ni mtihani. Umeona bwana?
Kwamba Mwakinyo anashindwa hata kujenga mpaka leo hii.
Mpaka leo hii mtu anashindwa kujenga. Alafu ukija huku aenda kujipiga picha sijui na misosi sijui, mimi sina ushamba huo juu ya kupiga mambo hayo. Sijua mimi sina mambo hata japo kuwa ninafanya vitu vingi tu, lakini siwezi nikasema mimi bwana championi, angalieni mali zangu hapo. Hizo vitu sina, lakini nimemzidi mbali sana. Umeniona? Lakini yeye kama yeye ni kijana anatakiwa wote ni vijana. Tupo kwenye wakati wa kutafuta riziki. Kwa hiyo inapotokea chance ya kupiga hela, tunapiga hela. Mimi sio kama mimi kama mimi nalinda brand yangu, lakini nilishaambia Tanzania ili nipigwe na watu wote Tanzania. Hata wewe bwana mwandishi wa habari tuzipange hapo nifumue ize, nimekubali, lakini sio nipigwe na yule mtoto.
Ndio. Never.
Miaka buku.
Aliwahi kusema pia moja ya pambano lake bora ambayo amewahi kucheza ni la Uingereza dhidi ya Sam Eggington.
Asante sana. Na ewa.
Unaikumbuka kumbe?
Umeona ile pambano?
Ehe.
Kwa sababu kwanza kipindi kile alikuwa hayupo Hasani.
Mm.
Ukizungumzia mabondia, utamzungumzia Twaha, utamzungumzia Dullah Mbabe, utamzungumzia Ibrahim Class, Nasibu Ramadhani, si ndio?
Mm. Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Nani? Fadhili Magia, nani?
Mm.
Mfaume Mfaume, Francis, nani wakina nani? Pao alikuwa hayupo.
Yeye alikuwa kwenye kiwango
Kwa hiyo Mungu akamjalia. Siku zote bwana watu wanahangaika, ila mwisho siku ndio ambao wanaweza kufanya vu, mtu akamshangaa tu.
ghafla tu.
Sawa.
Mm.
Kwa hiyo kwa sababu hata pale kwa akapigwa na nani yule kaoneka alipigwa KO.
Mm.
Mimi nilikuwa katika pambano.
Mm.
Umeona? Na hata wakati anapigwa hakuna mtoto ambaye anamjua. Mimi nilicheza fight lakini sisi tunajulikana, yeye anajulikana.
Mm. Anajulikana.
Kwa hata kaoneka kumpiga anajua kampiga kibonde.
Mm.
Hatujikumbuka katika orodha za mabondia.
Ndio.
Sio, unanielewa?
Nakuelewa.
Kwa hiyo mwisho wa siku aliposhinda kule ile fight akafanya vu, akavaa, na alipandisha ile value yake ni matchmaker moja inaitwa Chidi wa Mbele.
Mm. Mm. Mm.
Umeona ile kuongea mato mtaka nani? Akaongea Kiingereza vya wao. Yaani Mwakinyo anaongea hivi, ule Rashidi anaongea vitu tofauti.
Mm.
Sisi tumtaka ile nani, si hivi na hivi na hivi.
Mm.
Kwa hiyo ile ikaleta taharuki na mwisho wa siku ndo ikamkuza.
Mm.
Kwa hiyo na mwisho wa siku ndo akaoneka wacha piole hicho. Na mwisho wa siku naye akatembea na upepo.
Mm. Akaondoka nao.
Umeona? Kwa hivyo tembea na upepo, kwa hiyo huwezi kupinga. Hizi hizi hapa. Lakini kwangu mimi mtoto mdogo.
Pambano la bora sasa kwa kweli ni lipi?
Kwa upande mimi kwa mimi nasema kupambana bora ambao nimeingiza kipato na narudia tena lile na mimi na Dullah, kwa sababu limeniingizia hela nyingi sawa bwana, na limenipa heshima.
Mm.
Umeelewa? Kwa sababu kama wewe ulikuwepo kweli, bila shaka huwezi kupinga kama alijaitikisa Tanzania.
Nakumbuka ilikuwa na historia kubwa sana lile. Na kwa upande wa Mwakinyo kwamba kwa maana ya kwamba ni wewe binafsi unaona moja ya fight bora ya Mwakinyo ni ipi?
Yeah. Nile alokota dodo chini ya nini?
Ya Sam Eggington. Lakini yule alikuwa mgumu kweli.
Mgumu kweli wapi? Sema bwana, mwisho siku bwana ndio hivyo, inabidi tukubaliane na matakwa ya watu, ila mwisho siku ameshinda. Na kwa kusema sio kama alikuwa mgumu kweli sijajua, lakini pia Mwakinyo vile vile alikuwa fiti, alikuwa yuko poa, ameshinda vizuri.
Mm. Kwa mara ya kwanza sasa toa, kwa mara ya kwanza toa umemkubali Mwakinyo.
Sio kumkubali, na nimesifia uelewa tofauti.
Ehe.
Mara nyinyi waandishi habari, mimi naongea hivi, nyinyi kwenu kwenye nani zenu mnaenda kuandika vitu tofauti.
Hapana, si umesema hapa mwenyewe nimesikia.
Nisikilize. Yes, ndo nakwambiaje, kwa mara ya kwanza ile fight ameshinda kiaki, na ule bondia haijalishi alikuwa ni mzuri ama si mzuri, lakini katika kuitafuta ushindi alifanya juhudi, yani juhudi yake katika kumtafuta mtu na akashinda vizuri.
Ehe. Mm. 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 Mm.
Mimi siwezi kukataa, walai lazima amefanya vizuri.
Mm. Bana, ngoja nikusomee moja ya ujumbe wa Mwakinyo bwana, ili tuone wewe unamjibu vipi.
Wewe upo na Mwakinyo tu, twende kazi.
Yes, nilipo naye Mwakinyo tu hapa. Amesema hivi, bondia kutoka Morogoro, pambano lake na Dullah Mbabe alilipwa milioni 30 na gari Crown Used, na ndio hela pekee nyingi kuipata kwenye maisha yake ya ngumi, ambapo miaka 7 nyuma Crown mimi nilikuwa naweka mbwa kuwapeleka kuoga Raskazone Beach. Niishie tu hapa. Milioni 30. Wewe unasema ni pambano ambalo limekuingizia kipato.
Kwanza wewe yani mwisho wa siku yani hata kama Mtanzania mwenyewe ambaye atakumbwa na akili ataona da, yani kweli naye mtu naye kibichwa vile vile.
Mm.
Yeye awe na clown aende kuogesha mbwa, na wewe kabisa akilini mwako inakuingia.
Mm.
Tumuogope Mwenyezi Mungu, inakuingia akilini. Tumuogope twende katika ile bwana clown yake special kuogesha mbwa. Wewe hapo wewe subiri basi.
Sasa toa.
Wewe usimuulize swali.
Sawa. Mm.
Mimi nakuuliza wewe hapo mwandishi wa habari, usikwepe kwepe hivi. Jibu ni kweli?
Sikuwepo.
Usikuwepo na mimi sikuwepo lakini ni kitu ambacho ni cha uongo, kwa sababu uwezekano wewe una clown ya kuogeshea mbwa alafu mpaka leo upo kwa wanawake unahamisha nguo, huna sehemu ya kukaa.
Mimi Mm.
Wewe una akili? Si ndimu. Umeelewa?
Mm.
Yeye hivyo vitu avyoongea naye kwa sababu kakosa hana jipya la kuongea. Kwa sababu mimi nagusa kwenye mishono.
Mm.
Kwa hiyo namgusa kwenye mishono, kaona na mimi sibi nitoke na hii. Yeye kajitungia tu, lakini vitu ambavyo sivyo si cha kweli.
Sivyo kweli.
Kwa hiyo yeye kama yeye, mimi ninachomwambia tu mdogo wangu, huyu ndo mara kwanza Mungu alimsaidiaga alipotoka ile nje aliposhinda vile.
Mm.
Akapata karibia nyota 4. Nyota haziliwi.
Mm.
Sio, unanielewa?
Mm.
Wala hii mikanda tunaichukua sio kama tutavaa kwenye suruali tunatembea nao barabarani.
Mm. Mm. Mm.
Inakaa ndani. Umeelewa?
Heshima pesa. Huu yeye ni muda wa kufanya maendeleo kwa sababu ngumi zinaendelea kuwepo. Sawa. Ila mtu Fudenge kama Hasani hatakuwepo katika boxing. Baada ya boxing inakuwaje? Ama ndio ataka ndo yule alikuwa tu kidogo bwana. Alikuwa champion yule mwanangu, achisheki bwana yule pale.
Sasa hivi ndio huyu hali yake.
Umeona? Lakini mwisho siku ukija mtandaoni huku unakuta mtu makapiga picha juu ya gari. Bwana mtu watu wanavimba. Ila ukija nyuma ya kamera inasikitisha.
Kwa hiyo ni dhahiri kwamba Mwakinyo tunayemuona kwenye mitandao sio yeye.
Mama yangu anatia huruma. Yaani hiyo haki ya Mungu na Mtume.
Sasa swali
Sio hii sio kwa ajili ya mambo ya mtandao. Anatia huruma.
wewe unalithibitisha vipi hili?
Mzee mwenzangu kwanza yeye mwenyewe kajiuliza, ukajuaje kama sasa mimi niko jeti na nipo na anajiuliza.
Anajiuliza.
Anajiuliza anazo vipi? Dunia kijiji au dunia duara, utapoanza utapomalizia she. Kwa hiyo mimi vitu vingi najua. Umeona? Na huo naongea mimi kwa sababu paka unamshirikisha Mwenyezi Mungu, mimi naamini iko kitu kwangu ni cha kweli na najua kila kitu. Ila kikubwa tu anatakiwa saizi atengeneze maisha. Kwa sababu mwisho siku baadaye itaonekana kama mapromota wamekutumia bondia kufanya mambo yao, afu bondia mwisho siku unaonekana huna kitu. Ni dharau. Leo championi mkubwa upo kwa mwanamke mpaka sasa hivi. Umeona? Kwa hiyo ni kitu ambacho hakifai.
Zamani nakumbuka mlikuwa mabondia mkipambana, mna tabia mnasapotiana. Kuna muda mabondia wenyewe wanakufuata labda twa mpinzani wako anakuja hivi, tumia left. Nakumbuka pambano moja la Mwakinyo, alikuwa anacheza na nani, lakini Ibra Class ndo alikuwa anachambua, anasema kwamba Mwakinyo kama akitumia nafasi vizuri kupiga kwenye tumbo la mpinzani wake atashinda mapema. Na kweli Mwakinyo akafanya hivyo na akashinda. Ile hali imepotea wapi ya upendo wa namna ile kwamba Twaha ana fight then mabondia wengine wanakuja kwa ajili ya kumsupport, kumtizama mpinzani wako, then baadaye anakupa mawazo. Ile love imeenda wapi sasa hivi?
Unazungumzia love ya nani na nani sasa hapo? Kwa sababu mimi kama support, mimi mabondia wote wa Tanzania wananipa support.
Kasolo?
Mtu Fudenge tu. Mimi na huyo ndo chui na paka haziendi.
Lakini support unapata kwingine fresh tu.
Ila kwa kingine fresh kote. Ndio maana nakwambiaje, mimi heshima tuheshimiane na mtoto tukinukishe. Japokuwa hawezi kukubali sasa, hawezi kupatikana heshima kwa sababu unajua ananiogopa.
Pia nilijiuliza pia kwa nini mlimnanga kwa pamoja wewe na Ibra Class? Ni kama mlipanga hivi script kwamba huyu pambano lake likiisha tunamvaa.
Wale Ibra mimi mwanangu sana.
Maana Ibra Class ni mwanao yule.
Ibra bwana mwanangu. Kwa nini bwana nijifiche fiche bwana? Ibra mimi mwanangu. Ile hapana.
Ndio mlipanga sasa na Ibra.
Yeye haki ya Mungu, Ibra yeye na yake na yeye mimi pia na yangu. Sawa bwana.
Ndio.
Kwa sababu vitu vingine bwana, vitu vivumilie tu. Yule Mwakinyo hawezi kumpenda Ibra.
Kwa nini unacheka?
Hawezi kumpenda Ibra. Hiyo kwanza yule Mwakinyo hawezi kumpenda Ibra, hawezi kumpenda bondia mmoja wa Tanga anaitwa nani, Salimu Mtango. Hao wawili hao hawezi kuwapenda, na nakwambia kwa sababu yani hata wakifa mimi siwaziki. Mdigo wa roho mbaya yule.
Kwa nini?
Kwa nini sasa Salimu Mtango yule si ndio mshenga mke wa nani? Mke wa nani?
Wa Ibra.
Wa Ibra. Umeona? Sasa mwisho wa siku Mwakinyo kaishiwa swaga, mtoto kaishiwa swaga.
Sasa hapo kuna ubaya gani? Amempokonya mchumba ama?
Yeye kila siku domo zito, kumbe mtoto anampenda Ibra, kaona kaenda kangoa. Basi nakwambia inamkera kweli. Mpaka kesho kutwa. Sasa hivi Ibra anaitwa Baba Maili. Ufahamu mchezo nini?
Niliona familia yake, nilipata nafasi ya kwenda kwa nyumbani.
Umeiona eh? Umeona mzee yule na mume ule.
Ai, na mtoto wa kwenda yule kabisa.
So mmoja wawili kampiga. Sasa kwani kafuata shemeji, kafuata kula pale. Hajafuata kula. Kama kula alikuwa kula kwa wazazi wake.
Bana toa tumalize. Kuna interview yako moja niliona ulikuwa unamtaja sana huyu anaitwa Hamisi na Zayumba. Sijajua hawa ni wakina nani, ukasema kwamba Mwakinyo inabidi hawa ili Mwakinyo arudi kwenye ubora wake. Akazungumza nao kwa utulivu.
Kwanza moja huyo mwingine ni kaka yake Hamisi.
Yupi? Zayumba ama Hamisi Mwakinyo. Huyu ndio yule kocha wa pale wa kina Ibrahim Mafia.
Yule ndo Jebu. Mdogo wangu twende Jebu hapa. Twende light hapa.
Ile bismillah yani tunaanza.
Twende mdogo wangu unatakiwa ufanye hivi. Unajua safi, anampa moyo anapokosea. Umeona? Kwa siku mtoto Mungu amjalia kupata jina kaona ukaka sasa hivi anifai. Sio unaelewa? Kwa mwisho wa siku akampangusa.
Akamkataa.
Unaelewa eh? Afu mwisho wa siku na huyu mwingine ambaye tunamsema Zayumba, huyu jamaa sawa ni ambaye anashikilia ile mafia.
Ni kaka mmoja, brother mmoja hivi smart sana, hana mambo mengi.
Mm. Mm. Mm.
Sio mgagee wala sio Mswahili.
Mm.
Ni mtu ambaye amempambania, yani anampambania yani brother hivi bwana, mzee wa kuchekecha tu. Ngenje mdogo wangu huyu hapo.
Mm.
Kaka mkubwa mara hivi mara hivi.
Mm.
Umeona?
Ndio.
Lakini mwisho wa siku anamletea dharau, mara akaanza kumzushia mambo ya makesi makesi, kamletea kesi, mara kamletea maaskari, mara yani mtoto mjinga mjinga. Kwa hiyo mwisho wa siku, lakini yote alomfanyia yule Zaumba, kwa sababu ni mtu wa dini, yeye kayafukia.
Mm. Mm. Mm.
Amepata kesi huyu bwana ya kuiba, ya kumfumua mtoto wa watu kisa nazi mbili.
Mm.
Ushaona kumnanilio watoto watu, alikuwa anaenda kufungwa mtoto.
Mm. Mm.
Lakini mwisho siku mzee, bwana mdogo wetu tutafanyaje bwana, umwachie mtoto afanye maisha yake. Mzee watu katoa milioni 10 nga bwana, mwachie afanye maisha yake mtoto.
Mm.
Jamaa katoka ndani kule, alotoa milioni 10, sio shilingi 10,000, ameshindwa kumwambia bwana boy, kweli bwana tuna matatizo, lakini bro kwa kilichokifanya hiki kikubwa sana, mimi kakaangu bwana nashukuru.
Mm. Shukrani. Mm. Mm.
Mtoto kwa kukunja mdomo, si shobo zao. Sasa huyu binadamu mtu akatoa milioni 10 hapo anaita zara kwa shobo zao alituma.
Kama ni sio. Mm. Ndio maana ukasema kwamba inabidi hawa warejee hawa kama
Sasa kwa sababu ni watu ambao kwanza yule laiti kama angeungana nao angekuwa ndo pamoja nao.
Mm.
Sasa hivi hata mimi nilikuwa nishafunikwa sana. Kwanza bora tu mwenyewe alikuwa na jeuri jeuri zake, mpumbavu apotee tu.
Mm. Sasa unajua kwa nini nimekuuliza hii? Nilikuwa nahitaji umtaje huyu Hamisi Mwakinyo kwamba ndiye nani wake. Kuna maandiko lake moja pia alisema kwamba wewe una kocha mmoja mpaka unafanana naye.
Mara mganga, kocha huyo huyo, mganga huyo huyo.
Akazungumza na maneno mengine makali makali hapo kidogo. Kumbe uliona pia.
Watu mimi wanitumia tu WhatsApp kwa na hiyo bwana msikize.
Mm.
Naambia asante
Ni sahihi bondia kuwa na kocha mmoja kuanzia safari yake anaanza mpaka mwisho, ama kubadilisha kama anavyozungumza mwenyewe kwamba ujuzi mpya.
Yeye wasichoelewa yeye ama nivyo.
Mm.
Mimi mtu ambaye napandaga naye ulingoni pale kwenye lingi ni kocha huyu.
Mm. Mmoja.
Ila kwenye kutreni ewa, ila kwenye kutreni unachukua na bondia ana kocha mmoja.
Ni yule ambaye anavaa shehe.
Always and dunia nzima hakuna bondia ambaye mwenye kocha mmoja.
Mm. Mm. Ndio.
Umeona? Kwa hiyo utaenda kwa huyu utachukua hivi. Na sio kwamba mimi hawapo, wapo.
Mm.
Umeona? Lakini sio wale ambao kuonekana kwenye nini? Kwenye TV sasa hivi. Sasa Twaha anakochiwa na huyu ambaye kwenye TV anaonekana nani?
Mm. Ni yule mmoja.
Asante. Umeona?
Mm.
Ipo hivyo. Ila hayo mengine tu yeye mwenyewe inabidi aongee kwa sababu si anafuatiza upepo na hivyo hivyo bwana, ndio hivyo, akiwa siku naacha tu mambo yaende.
Sasa hivi tu anataka fight na nani?
Mimi sitaki fight na mtu. Sawa.
Mm.
Ila kikubwa tu sasa hivi ni huyu mtoto kwa sababu hajulikani nani na nani, kwa sababu mwisho wa siku heshima inabidi ipatikane. Lakini mimi na yule mtoto hawezi kukubali.
Mm.
Nishapiga kelele nyingi na mwenyewe kapiga pia, lakini mwisho wa siku naona kumbe kwa sababu yule pale ana shida moja.
Mm.
Anapokuwa na fight hivi, imada itengeneza fight yake ataanza kuchokona chokonoa, mara hivi, si Makende amefanyaje, si anaangalia.
Mm.
Mwana anapopita asema kwa hata wenzao baadhi ya Tanzania sasa mara kwanza anasema utwa sio mwongeaji.
Mm.
Mimi waga ni mtu action na nipo hivyo.
Mm.
Lakini mwisho wa siku nasema subiri na mimi nijifundishe kuongea ili kwanza na mimi asinione hivi hivi.
Ngoja ni mjibu. Mm.
Mimi mwisho wa siku na mimi kwa sababu mimi sio mjua kuongea, natafuta detail jamani, vipi ndugu zangu ni huko?
Mm.
Sasa huyo mbwa huyo sasa hivi bwana hatari hivi hivi.
Na mashushushu wako
Nasema kumbe asanteni, napita nayo bwana, kumbe mzee mwenzangu hivi angekuwa na pakukaa, kwanza angekuwa na pakukaa kwanza alishalifanya mdomo na mengine ngine.
angekuziba.
Mtu bwana, kwa yote na yote tunatakiwa tutumjue kula nani doto nani, tupate heshima. Ila vivi heshima ipo haitakupo. Na mpaka sasa hivi tupofikia watu wanamtukana, watu wanamtukana, sawa.
Mm.
Tuwazalisha Tanzania, kwani shida iko wapi? Yeye analinda brand ajua kabisa champion mimi atanipiga. Na mimi nampiga kweli. Yaani kwa sekta kumpiga mimi niweke, mimi nampiga.
Eh.
Mama yangu.
Kwa kama na beti hapo nampa Twaha moja kwa moja.
Nampiga vizuri. Wewe tena ukisikia pambano mimi ndo mtoto, wewe kama wewe si timu yangu, kama unakunywa bia kunywa bia, kama unakunywa soda kunywa soda, piga supu yako, relax.
Mm. Mm, tulia.
Yaani namkanda ninavyotaka mimi. Namtengeneza ninavyotaka mimi.
Nakutaka wewe.
Ushaona? Kwa hiyo asubuhi, kwa hiyo mwisho siku mimi ninampiga kelele hizi, mwisho siku mtoto watu likasirika tu kubaki na kama kwa kumaindi kama make mara kwanza mpaka aliblock ile video yangu ya milioni 10 ya mama. Aliblock, ameripoti Insta, kalipoti yani kafutwa ile.
Mm. Mm.
Na hii hapa hii nikaongea kabisa ifute na hii.
Ilipoti na hii. Ushaona? Kwa hiyo mwisho wa siku, end of the day, tunaongea, tunafanyaje? Tunaenda hivi, tunaenda hivi. Watanzania wanachotaka show show, yani tupigane.
Na wewe sasa Unaamini kabisa kwamba moja ya fight ambayo itakuja kuwa kubwa zaidi ni kama Mwakinyo akikubali fight yako na wewe?
Yaishe. Sio akikubali, na hata yeye akikubali, hakuna fight kubwa kama hiyo. Ushaona bwana, eh?
Yenye pesa, hadhi.
Of course. Na hakuna, ama niambie dabi gani ambayo itakuwa inazi.
Wewe na Mfaume sasa hivi
Vitu vili tofauti.
Ibrahim Class au yule yupo uzito wa chini?
Vitu sio uzito tu, kwa vitu vili tofauti. I say, ladies and gentlemen, mabibi na bwana, TWAHA Kiduku blue corner, Ibrahim Class red corner. Goma limepoa.
Lakini ladies and gentlemen,
Lingi hapo kudada.
blue corner Twaha Kiduku, red corner Hassan Mwakinyo.
Ah, jamani jamani jamani. Mungu, Mungu mimi jamani. Mama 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 yangu, mama yangu, mama. Yule mtoto jamani. Kimbia hivyo hivyo. Mwacha akimbie, mwacha kile. Na kwanza baada hii clip hii mimi nimetoa, mimi sitaki nani tena kwa sababu najua tu napoteza muda wangu kwa sababu ananiogopa. Hiyo najua mimi. Ananiogopa na Tanzania najua tu ananiogopa na hawezi. Na akikubali kusaini yule lazima nimpige. Nampiga kweli.
Bwana.